Bunge limepitisha kiasi cha shilingi trilioni 4.5 kwa ajili ya kuiwezesha Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano kutekeleza majukumu yake kwa mwaka wa fedha 2017/2018. Akijibu hoja mbalimbali za wabunge bungeni mjini Dodoma, waziri mwenye dhamana na wizara hiyo Profesa Makame Mbarawa anaeleza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nilieleze bunge lako tukufu pamoja na Watanzania wote kwamba mfumo wa TTMS umejengwa kwa utaratibu wa jenga, endesha na kabidhi, yani BOT, Build, Operate and Transfer, na hivyo hakuna malipo yoyote ya awali yaliyolipwa na serikali kwa mkandarasi wakati wa utekelezaji wa mradi huo. Mkataba wa uendeshaji ni miaka 5 na mkandarasi atakabidhi mfumo huo wa TTMS kwa serikali kupitia TCRA mwezi Oktoba mwaka 2018 na kuwezesha serikali kumiliki mtambo huo kwa 100%. Toka mtambo huo kufungwa mpaka sasa hivi tumeweza kukamata kesi 22 ambazo kesi hizo nyingi ziko mahakamani na serikali imepoteza pesa nyingi kwa kupitia wizi huo wa njia za panya. Kwa mfano, mpaka sasa hivi serikali imepoteza takriban bilioni 15.2 kupitia wizi wa mawasiliano kwa njia za panya. Kama ingalikuwa hakuna mfumo wa TTMS, tunaamini wizi ungalikuwa mkubwa sana. Serikali tunakubaliana na wewe, na serikali tuko kwenye mpango madhubuti wa kuhakikisha kwamba sasa TTCL tunaiwezesha na kuhakikisha kwamba inachangia inavyowezekana. Kuna mambo ya msingi ambayo serikali tumeyafanya kuwezesha TTCL. La kwanza kabisa, tumeruhusu TTCL kutumia rasilimali zake zenyewe. TTCL ina rasilimali nyingi ili kuweza kukopa shilingi bilioni 96. Jambo la pili ambalo tumelifanya kwa TTCL, kwa sababu ishu sio pesa kwenye sekta ya mawasiliano, ishu ni masafa. TTCL tumewapa masafa ya megahertz 1800 kwa ajili ya teknolojia ya 4G LTE, na mpaka sasa hivi TTCL wameweza kufika mikoa 10 na mikoa mingine itaendelea mwaka huu. Reli tunayotumia sasa ya meter gauge imejengwa mwaka 1905 kwa ajili ya mizigo isiyozidi tani milioni 5 kwa mwaka. Treni hiyo ilikuwa inaenda mwendo kasi ndogo na ilikuwa na uwezo wa kutumia uzani wa tani 11 kwa axle. Mtawala alipokuja wa Uingereza, yeye aliibadilisha kidogo treni hiyo, baada ya kuendea mvuke akaifanya iweze kuendea kwa diesel na ikawa na uwezo wa tani 14 kwa axle. Hata hivyo, miundombinu ya treni hii kwa sasa imechakaa sana na mwendo wake mkubwa sasa inakuwa kilomita 30 kwa saa. Kwa uchumi tunaotaka wa viwanda, kwa treni hii haiwezekani. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali ya awamu ya tatu imeamua sasa kujenga reli mpya ya standard gauge yenye uwezo wa kubeba mizigo tani 17 milioni kwa mwaka. Treni hii itatumia umeme. Ni treni ambayo itakwenda mwendo kasi wa kilomita 160 kwa saa kwa treni ya abiria. Reli hii itahimili mzigo mkubwa wa tani 35 kwa axle.